Katika serikali yangu mimi huwa nafurahi kweli kweli ninapoona vijana wanakuwa na vyeti. Hata uwe na kitu gani, kama hauna cheti sitaweza kukuconsider. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Hata wao akina mama ntilie, ukiweza kuangalia, kuna wakati mwingine chakula chao kinakuwa ni kizuri, unaweza ukasema labda kasomea chief kuka. Unaweza ukaenda labda katika hoteli kubwa tu na wakachemka kupika chakula kama cha mama wa Manzese. Unaweza ukaenda sehemu huku ukapikiwa tu, bora umepikiwa. Unaweza ukamkuta mtu labda fundi wa kawaida yuko mtaani na anauelewa, hajawahi kupata cheti hata siku moja, na anatengeneza nyumba vizuri. Huyu ajiendeleze. Akijiendeleza huyu, kesho na kesho kutwa, ili pengine watu wapate kuelewa kwamba huyu anasaidia watu katika nyanja fulani. Cheti kile kitamfanya hata akienda nje ya nchi huko wakamtambue kwamba yeye ni fundi ujenzi, kwamba yeye ni mama ntilie. Kasoro jina tu litabadilika kwamba ataitwa Chief Kuka, ataitwa nani, lakini bado ni mama ntilie tu. Kwa hiyo ndugu zangu, hata wale mafundi vinyozi, kama unataka siku moja uwe recognized na mataifa mbalimbali, wewe tu jiendeleze, lakini serikali yangu ni vyeti tu. Na ndio maana kuna wakati mwingine watu wananilaumu, wananirushia vijembe, vitu mbalimbali, lakini tu katika swala la vyeti litabaki kuwa vyeti kama kawaida. Ndugu zangu, nawapenda mno. Vyeti ndio msingi wetu katika serikali yetu.